Channel, mambo vipi? Mko poa? I hope mko poa wote, nawapenda sana na wajali. Kila siku nimekuwa ni mtu ambaye nawaletea video ambazo zinahusu fursa, zinahusu kupata kazi, zinahusu biashara, hivyo. As today nawaletea taarifa ambayo inahusu kitu gani unatakiwa uwe nacho wewe ambaye una ndoto ya kusafiri kwenda kutafuta maisha popote pale, whatever ni Kenya, wapi, nchi za Afrika karibu, nje ya Afrika, popote pale ambako kunahitaji passport. Kitu cha muhimu ambacho unahitaji kuwa nacho wewe mwenye ndoto ya kusafiri ni kuwa na kitu kinachoitwa passport. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Huna hiyo passport, but at least uweze hata ile kuulizia njia za pasipoti mtu kupata zinakuwaje. Yani angalau huo unafahamu kuwa mtu akitaka kupata pasipoti anapata kwa njia gani. Ni mwanamke, ni mwanaume. Ni kitu cha muhimu sana hichi. Angalau hata ulizie mtu akitaka kupata pasipoti anatakiwa awe na nini na nini, yaani vitu gani awe navyo ili atafute afanye zile process za kupata pasipoti. Hichi ni kitu cha muhimu sana. Sio una ndoto ya kusafiri hata inakopatikana pasipoti hujui. Una ndoto ya kusafiri hata ile kuulizia process za kupata pasipoti zinakuwaje hujawahi kuuliza. Please, una swali lolote kuhusu process za mtu kutaka kufanya pasipoti, unaweza ukaweka komenti yako hapo kwa kuuliza maswali uelekezwe. Au una mtu yoyote wa karibu yako unayemfahamu, rafiki, ndugu na mtu yoyote yule ambaye unamwamini, katika stori tu za kawaida unapiga naye stori, unamuuliza hivi, mtu akitaka kusafiri anatakiwa awe na nini? Atakwambia anatakiwa awe na pasipoti. Okay, jinsi ya kupata pasipoti unafanyaje? Atakuelekeza vitu vya kuwa nayo ili uende ukapate pasipoti, ili ikitokea fursa yoyote, ndoto yako yoyote imetokea, mtu anasema kuna kazi sehemu, inakuwa ni rahisi wewe kufanyiwa zile process kwa sababu vitu kadhaa tayari unavyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi ya wewe kufanyiwa yule mpango ukapata ile nafasi. Lakini imekuwa ni changamoto, watu wengi wanakuambia anahitaji kazi, unamtafuta au unampa taarifa kuwa kuna nafasi imetokea sehemu, kwa hiyo na kuhitaji, atakwambia sina pasipoti, sijui nafanyaje, sijui hivi. Wapo watu ambao wanasaidia kupata ile pasipoti, lakini usimpe mzigo mkubwa yule mtu kukutafutia process za pasipoti, kwa sababu hapo ndo watu wengi wanatapeliwa. Unatapeliwa kwa sababu vitu vingi hukuwa navyo. Anakubebesha mzigo mkubwa ule mtu, anakuambia unajua gharama ya pasipoti, sijui tiketi, sijui kitu gani, sijui kitu gani, ulipe pesa kibao. Unashangaa zile pesa ambazo unaambiwa utoe kwa ajili ya safari ni pesa ambazo ungeweza kufungua biashara na hapo hapo ulipo ukaanza maisha. Kuwa mwangalifu na watu ambao wanakuambia atakutafutia kazi. Kuwa mwangalifu, kuwa makini. Watu wengi wanaumia hapo. At least na wewe uwe una ile idea ya pasipoti unaweza ukapata kwa gharama hii au hii, au mtu akiwa labda ana kitu fulani na kitu fulani, na kwa upataji wa pasipoti ukoje, at least inakusaidia yule mtu ashindwe kukuchanganya na kukutapeli. Mwisho wa siku naambiwa lete hichi, lete hichi, lete hichi, alafu mwisho safari inakuwa hamna, na pesa umezitoa na pasipoti hujapata na safari hujapata. Kwa hiyo be careful, kuwa makini na watu ambao wanakuambia nitakutafutia kazi, na watu ambao wanasema lete pesa nikutengeneze pasipoti, lete pesa sijui nikufanyie hichi, lete hichi. Tatizo la Watanzania nilichogundua ni waoga. Sisi ni waoga wa kujaribu wenyewe kitu, yani kabla hajataka kufanyiwa hataki kujaribu yeye mwenyewe kwanza aone anaishia wapi. Sikatazi mtu kukusaidia, lakini at least unaanzisha. Ukishinda unaweza kumwambia mtu nilianzisha lakini nikaishia hapa. Kwa hiyo unaweza ukaniendeleza kama wewe unafahamu njia zaidi ili niweze kupata au hivi nisaidie. Lakini mtu yani hajawahi kutafuta chochote, anataka afanyiwe kuanzia chini kabisa mpaka afike juu. Hiyo ni changamoto, watu wengi wanatapeliwa kupitia mambo kama hayo. Kwa hiyo uwe mpelelezi, mfuatiliaji wa mambo fulani ambayo jinsi mtu anapata pasipoti inakuwaje na hivi, ili uepuke yale mambo ya kutapeliwa, kuambiwa huku kuna safari, huku kuna safari, kumbe hamna. Nawapenda sana na wajali, ndio maana nawaletea story ambazo zinahusu fursa ya maisha. Please fuatana na mimi kwenye video, kila ninavyoweka hapa nitakuwa nakuelekeza kitu gani kinachoendelea. Asanteni sana, nawapenda.